Tu. Heshima kulia.
Kikundi cha nne.
Wide! Sabegani! Wak! Akwa vikundi! Badilisha vita!
Kiapo! Mimi naahidi kwa dhati na kwa moyo wangu wote kuwa nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na kwa kweli natamka kwamba nitakuwa mwaminifu kwa taifa na kwa serikali ya Muungano wa Tanzania
na Amiri Jeshi Mkuu, na kwa kweli natamka kwamba nitakuwa mwaminifu kwa taifa na kwa serikali ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
na serikali ya Zanzibar.
Tena nakuahidi kwa dhati na kwa moyo wangu wote kuwa nitaitumikia nchi yangu kwa kuilinda na kuitetea katiba ya nchi
Tena naahidi kwa dhati na kwa moyo wangu wote kuwa nitaitumikia nchi yangu kwa kuilinda na kuitetea katiba ya nchi
na amri zote.
Na amri zote.
Tena nakubali kutii sheria na kanuni na amri zote zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara na viongozi wangu.
Tena nakubali kutii sheria na kanuni na amri zote zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara Na viongozi wangu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Kwa vikundi, badilisha vita. Wide! Teremsha silaha. Mguu pande. Mwili legeza. Sawa sawa. Sawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, kwa niaba ya wahitimu wenzangu wa Jeshi la Akiba Kata TURA, tunayo furaha ya kuona kwamba mmeitikia wito wetu wa kuja kujumuika pamoja nasi. Hivyo tunaomba mjisikie amani na furaha kuwa hapa katika sherehe hii ya leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya Jeshi la Akiba yalianza tarehe 30 ya mwezi wa 4 2025 tukiwa idadi ya vijana 170. Kutokana na changamoto mbalimbali kama vile afya, uvumilivu, utovu wa nidhamu na makundi rika, imepelekea kupungua kwa idadi na kubaki askari 136, ikiwa me ni 118 na K 18 tu, ambao tunatarajia kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari tunaohitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba leo, kwa kipindi chote cha mafunzo tumeweza kujifunza masomo mbalimbali ya kinadharia na vitendo yakiwemo ujanja wa porini, muundo wa Jeshi la Akiba, mbinu za kivita, kwata mbalimbali, utumiaji wa silaha, sheria za Jeshi la Akiba, namna ya kutunza wafungwa, kujua mbinu za kujikinga na moto na maokozi, mafunzo ya usalama na raia na mali zao, na kujua wajibu wetu katika ujenzi wa taifa letu. Pia tumeshiriki shughuli mbalimbali za kijamii kama ifuatavyo: ufukuaji wa visima vya maji katika kijiji cha Karangasi, uchangiaji wa damu salama, usafishaji wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari tunaohitimu leo mafunzo ya Jeshi la Akiba, tunaomba kupewa kipaumbele na fursa katika shughuli za kiserikali na maendeleo katika jamii kama vile sekta mbalimbali za kiutumishi zitakazojitokeza. Hivyo inaombwa kupatiwa kipaumbele cha ajira ama fursa zitakazokuwa zinatokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotuthamini. Mungu akubariki sana wewe na viongozi wote ulioongozana nao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kibali chako naomba kutoka ile uwanjani kuruhusu kwenye kuendelea. Basi.
Jambo afande.
Jambo. Nakwenda uwanjani. Kuruhusu kwenye kuendelea. Umeelewa?
Ndio afande. Fanya! Natoka uwanjani. Mwendo haraka. Bendi kiongozi. Watu kwa ujumla. Shoto. Geuka. Mr. Essien.
Jambo afande.
Jambo. Ruhusu vikundi vya maonyesho kuendelea.
Jambo afande. Wale!
Choma.
Singe, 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 yani choma choma.
Singe, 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 yani choma choma.
Singe wewe, singe wewe, singe yani choma choma.
Singe, singe, choma choma.
Mawe, mawe,
Gonga gonga. Mawe, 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 gonga gonga.
Mawe, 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 gonga gonga.
Mawe, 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 gonga gonga.
Singe, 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 yani choma choma.
Singe, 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 yani choma choma.
Mawe, mawe, gonga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kibali chako kutoa maonyesho. Kundi cha Singe, mwili sawa. Kundi cha Singe, jilinde. Adui mmoja mbele yako, utamchama. Singe chama. Adui mmoja mbele yako, utamchama. Singe chama. Adui mmoja mbele yako, utamchama na kujilinda. Singe chama. Adui mmoja mbele yako, utamchama na kujilinda. Singe chama. Adui mmoja mbele yako, utamchama na kumpiga Batista. Singe chama. Singe chama. Adui wawili mbele yako, utachama na kuwasogelea. Singe chama. Adui watatu mbele yako, watatu nyuma yako, utachama na kuwasogelea. Singe chama. Watatu nyuma yako, utachama na kuwasogelea. Singe chama. Adui wawili mbele yako, utachama na mmoja utampiga teke. Singe chama. Utampiga teke. Singe chama. Adui wawili mbele yako, utachama na mmoja utampiga teke. Singe chama. Utachama na mmoja utapiga teke. Singe chama.
Singe, singe, yani choma choma.
Singe, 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 yani choma choma.
Mbele Yetu maadui.
We singiani choma choma.
We nyuma yetu maadui.
We singiani choma choma.
Emawe. Kansalila mwana wese kansalila salile.
Kansalila mwana wese kansalila salile.
Kansalila mwana wese kansalila salile.
Kansalila.
Kuwakumbusha mkazingatie mafunzo yenu ambayo mmeyapata hapa, mkazingatie nini wenyewe. Lakini mnajua jambo la mafunzo ni siri, na siri hii inaishia hapa, lakini mafunzo yawe chachu kukusaidia wewe kwenye kufanya kazi. Nitajisikia jambo la aibu sana nikaona askari wa jeshi la akiba ametetemeshwa na mtu, ukimwangalia hata ukimpuliza hivi anapeperuka. Nadhani mmenielewa. Hayo mafunzo ya mliokuwa mmeyapata, kwa sababu ni siri, mimi siwezi kusema kwamba mafunzo fulani. Kwa hiyo mnatakiwa mjitahidi muende mkaishi nayo na yakusaidie kwenye kufanya kazi zako.
Shughuli za kila siku na kwenye mapambano ambayo unaenda kufanya kwenye jambo lolote ambalo la utetezi wa haki na mambo mengine. Lakini nipende kuambia tena ndugu zangu katika swala hili, mwaka huu tuna zoezi gani? Mwaka huu tuna nini? Kwa hiyo twende tukahamasishe watu, lakini twende tukafanye uchaguzi kwa maana ya kuchagua viongozi bora. Na Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama, ninyi mnawajua, kwa sababu kwenye zoezi la uchaguzi wapo watakaosema kwamba nitafanya, lakini wapo watakaosema kwamba nimefanya. Kwa hiyo akili ipo kichwani mwenu, na mwende mkafanye zoezi hili kwa umakini mkubwa na unyenyekevu wa hali ya juu ili kuwapata viongozi ambao tutaenda kufanya nao kazi. Lakini kuhakikisha kwenye jambo hili la uchaguzi, sisi ikipatikana nafasi kwenye maeneo yetu, hata kama hatujakuwa walinzi, lakini tuendelee kulinda eneo lile la uchaguzi na maeneo mengine. Na kupitia mkutano huu nipende kuelekeza mtendaji wa kata na watu wote ambao wanahusika katika masuala haya, muendelee kuimarisha swala zima la ulinzi kwenye taasisi zetu, ikiwemo kwenye masoko, ikiwemo kwenye shule, zahanati, mahakama na sehemu nyingine. Tumieni watu hawa ambao tumewapa mafunzo kwa muda mrefu waweze kutusaidia, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa kazi yao. Lakini nimependekeza mwaka huu kufanyika mafunzo hapa TURA ni kwa sababu tu kulikuwa na matukio ya ajabu ajabu. Mara leo umekaa unasikia mtu kaibiwa kwenye kibanda chake cha M-Pesa, kesho hujakaa vizuri, mara sijui mtu kaibiwa sijui kuku, mara hujakaa vizuri kuna wizi fulani. Kwa hiyo kuanzia hapa naamini sasa wizi utakuwa umeishia, si ndio? Sasa nikisikia wizi au nikisikia matukio mengine yoyote ambayo nyinyi mmejifunza kwenda kupambana nayo, ina maana nitatengua hata vyeti vyenu na mafunzo tunaweza tukatengua mkawa raia tu wa kawaida. Hatuwezi tukaita mtu askari wa kupambana na kitu fulani afu hivyo vitu bado vinaendelea kutokea. Mtendaji, umenisikia? Ukapambane vizuri, tumieni watu hawa, kwa sababu kuna mafunzo sasa hivi yametolewa. Ina maana tunahitaji kuona doria zinafanyika, tunahitaji kuona pale senta wafanyabiashara wanajichanga kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, na watu ndio hawa, kwa maana wamesema wanahitaji ajira. Ajira yenyewe ya kwanza ni hiyo, we unayo mtendaji, lakini tunahitaji watu hawa tuwatumie vizuri. Kuna watu hapa tumewahamisha kwenye misitu ya hifadhi, lakini taarifa nilizo nazo wanarudi kimya kimya. Kwa hiyo nahitaji nyinyi mwende mkafanye kazi hiyo ya kwenda kuwaondoa wale watu. Ina maana unapozungumzia kulinda ndio kulinda na rasilimali, kwa hiyo ikiwemo misitu yetu ya hifadhi. Basi mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Baada ya kusema maneno hayo, sasa nitamke rasmi mafunzo haya ya Jeshi la Akiba kwa mwaka huu 2025 katika wilaya yetu ya Uyui nimeyafunga rasmi baada ya kujiridhisha mambo na mafunzo yameenda vizuri. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na asante.
Mheshimiwa Mkuu.